Viongozi wa dunia, wafalme na waombolezaji, mtazamaji, walijumuika huko Roma katika mazishi ya Papa Francis ambaye alifariki Jumatatu.
Kardinali aliongoza misa hiyo aliomba urithi wa Papa wa kuwatunza wahamiaji na waliokandamizwa na mazingira kuwekwa hai.
Mwanahabari wetu Rose Wangoi analikunjua jamvi letu la NTV Weekendi kwa taarifa hiyo ya mazishi.
Mamia ya maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki walijumuika katika uwanja wa St. Peter's Square na mitaa ya mji mkuu wa Italia kumwaga Papa Francis. Viongozi mbalimbali kote duniani akiwemo Rais wa Marekani Donald Trump pia wamehudhuria ibada hiyo. Kardinali wa Italia Giovanni Battista Re ambaye aliongoza misa ya mazishi alizungumza kuhusu utunzaji wa Francis kwa wahamiaji, maombi yake ya kila wakati ya amani, manufaa ya mazungumzo ya kumaliza vita na vilevile umuhimu wa tabia nchi. Misa ya mazishi ilichukua saa 2 na dakika 10 na baada ya hapo jeneza lake lilichukuliwa na msafara wa magari katikati ya jiji la Roma hadi mahali alipotaka kuzikwa kwenye kaburi la chini ya ardhi huko Basilica di Santa. Hii ni kulingana na wosia wake. Papa alikuwa anasali hapa na aliomba azikwe hapo badala ya kuzikwa katika kaburi la Mtakatifu Petro ambalo ni mahali pa kupumzikia pa jadi la mapapa. Mazishi yake yaliwekwa mbali na watu. Umma kwa jumla utaruhusiwa kutoa heshima zao nje ya kanisa hilo kuanzia Jumapili asubuhi. Francis ndiye papa wa kwanza katika zaidi ya karne moja kuzikwa nje ya Vatican. Katika wosia wake, marehemu papa aliomba kwamba kaburi lake liandikwe tu neno Franciscus. Papa huyo wa Argentina ambaye alikuwa ametawala kwa miaka 12 alifariki akiwa na umri wa miaka 88 siku ya Jumatatu baada ya kuugua kiharusi.
It is really amazing to be part of so many people who have come to say bye-bye to their daddy, the Pope. And that's how I feel now. I was so, so happy to be there, and to see so many people, to celebrate our faith.
It's Jubilee year, that doesn't happen too often. So it felt really emotional and very special to be able to be there. And I also got the chance to receive the communion, so that was even more impactful and special.
Kongamano la makardinali litaketi hivi karibuni kumchagua papa mpya. Rose Wangui, NTV.